Sina hakika kama mfumo wenu huu una uwezo wa kufuatilia takwimu kwenye maeneo hayo. Hivyo basi, natoa rai kwa TCRA kushirikiana na mamlaka nyingine nchini ikiwemo wakala wa serikali mtandao kujiimarisha kiutaalamu ili kuweza kushughulikia masuala hayo. Pili, tumeona hapa kuwa moja ya manufaa yaliyoletwa na ukuaji wa sekta ya mawasiliano ni kuimarisha ukusanyaji wa mapato. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kurudia agizo langu kwa taasisi zote za serikali zenye kukusanya mapato kuhakikisha zinatengeneza mfumo ya kielektroniki katika kukusanya mapato. Ninaiagiza pia Wizara ya Fedha, na bahati nzuri waziri yuko hapa, kuhakikisha taasisi zote za serikali zinaunganishwa na mfumo mkuu wa ukusanyaji fedha za umma, Government e-Payment, na gateway ya GEPG. Nimearifiwa kuwa kati ya taasisi 667 zenye kustahili mpaka sasa zimeunganishwa taasisi 339 tu. Kati ya 667 zilizounganishwa na mfumo huu ni 339 tu, zingine bado. Sasa waziri huko hapa, nitashangaa sana hizi taasisi ambazo ni mali ya serikali, mali ya wananchi, ziendelee kukaa bila kuunganishwa kwenye mfumo huu. Nitawashangaa sana mawaziri walioko kwenye wizara hizo wanazozisimamia hizo taasisi na makatibu wakuu wa taasisi hizo kama wataendelea kutoziunganisha, maana yake wana lengo ya kufanya biashara gizani iliyozungumzwa na Mheshimiwa Spika hapa. Na mimi nisingependa kuona taasisi ninazoziongoza bado zinaendelea na biashara ya gizani. Tunataka tuwe na tochi, tujue wanachokifanya hicho. Kwa hiyo ni matumaini yangu Mheshimiwa Waziri wa Fedha utawaandikia barua na hasa taasisi hizo zote, na nakala umpe Waziri Mkuu na unipe na mimi, ili niendelee kuwa nachungulia polepole. Hakikisheni mnaziunganisha taasisi zote zilizobaki. Ndugu zangu, mfumo wa GEPG pamoja na ukusanyaji wa mapato kwa njia ya kielektroniki una faida nyingi, pamoja na kuongeza mapato kama tulivyoona hapa kwa TTMS, unapunguza urasimu katika ukusanyaji, gharama za ufuatiliaji pamoja na vitendo vya rushwa pia hupungua. Nitatoa mfano mmoja. Kabla ya kujiunga kwa GEPG, shirika la umeme TANESCO lilikuwa kila mwaka likilipia zaidi ya shilingi bilioni 38 kwa mawakala wa kuuza umeme. Baada ya kujiunga na mfumo wa GPG, sasa hawalipi hata senti moja, wanalipa zero. Kwa hiyo wameokoa bilioni 38 kwa mwaka. Hivyo basi, narudia tena kutoa wito kwa taasisi za umma kukusanya mapato kwa njia ya kielektroniki na kujiunga kwenye GPG. Aidha, tumieni teknolojia ya mawasiliano katika kupata na kutunza taarifa zenu. Tatu, napenda kutoa wito kwa Watanzania kutumia vizuri sekta hii ya mawasiliano. Sekta hii ni kama ilivyo mtu anayenunua panga au amenunua jembe au hata ana kisu au hata amenunua bunduki. Vifaa vimetengenezwa ili kumsaidia binadamu kuendesha shughuli zake na kujiletea maendeleo, lakini ukivitumia vibaya vina uwezo wa kukuletea madhara makubwa. Na sekta ya mawasiliano ni vivyo hivyo. Licha ya manufaa yake mengi, sekta hii kama nilivyosema inaweza ikaleta athari kubwa. Baadhi ya athari ambazo zimejitokeza Imeongeza vitendo vya uhalifu duniani. Imechangia mmomonyoko katika jamii na sehemu nyingine. Mtu anajipiga yuko utupu halafu anaposti. Lakini pia imesababisha sehemu zingine vurugu katika nchi. Mtu anaandika, anahamasisha kitendo chochote cha ajabu. Hivyo basi nawasihi Watanzania wenzangu, tujiepushe na vitendo vinavyoweza kuifanya sekta ya mawasiliano kuleta madhara kwenye nchi yetu. Ikawa yule mtu aliyenunua panga kwa ajili ya kwenda kufyekea pori anajifyeka mwenyewe. Panga ni zuri kwa kulima au kufyeka, au jembe ni zuri kwa ajili ya kulima na kupata mazao, lakini ukilitumia kukata mtu mwingine, jembe hilo hilo linakuwa baya. Nitoe rai kwa mamlaka ya mawasiliano, kuweni wakali kwa watu wanaotumia vibaya huduma za mawasiliano. Msiwaonee huruma. Tumieni sheria katika kuhakikisha vitendo vya ovyo vinavyofanyika kwa kutumia hii huduma ya mawasiliano vinakoma. Na katika hili nitoe pia wito kwa TCRA kuharakisha zoezi la usajili wa laini za simu kwa njia ya biometria ili kudhibiti vitendo vya uhalifu. Swala la nne, ndugu zangu, na la mwisho, nafurahi mkurugenzi mkuu ameligusia kidogo, ni kwamba kama nilivyosema awali, nchi yetu ina vifaa vingi vinavyotumia mtandao, simu, kompyuta, gadgets na kadhalika. Na nafahamu kwa mujibu wa sheria na kanuni za kimataifa, watengenezaji wa vifaa hivyo wanao wajibu wa kutoa mchango ili pindi pale vifaa hivyo vinapofika ukomo wa kutumika viweze kuviharibu au kugeuzwa na kutumika kwa matumizi mengine. Hivyo basi, kwa kuwa sasa tunao mfumo unaotuwezesha kutambua vifaa vyote vinavyotumia mtandao nchini, ingefaa muanze kufuatilia kwenye kampuni zinazotengeneza vifaa hivyo ili ziweze kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Napenda kuhitimisha kwa kurudia tena kuwashukuru kwa kunialika kwenye shughuli hii. Hizo naipongeza Mamlaka ya Mawasiliano kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya, na nasema mnafanya kazi nzuri sana. TCRA ifanyeni kazi, msiogope, mtangulizeni Mungu katika kazi zenu, msiogope vitisho, chapeni kazi kwa niaba ya Watanzania. TCRA iko pale kwa niaba ya Watanzania wote katika kushughulikia swala la mawasiliano. Mwisho kabisa, narudia tena kuwashukuru sana makandarasi kwa kutekeleza wajibu wao, na niwaombe panapotokea matatizo yoyote katika mitambo hii wasisite kuja kushirikiana na TCRA katika kufanya marekebisho. Na niwaombe TCRA, hakikisheni mnaitunza mitambo hii. Na niombe vyombo vya ulinzi na usalama vihakikishe vinashirikiana na TCRA katika kuhakikisha TTMS inalindwa kikamilifu. La mwisho kabisa, napenda niwashukuru sana viongozi wa dini. Nawashukuru sana. Endeleeni kuliweka taifa hili kwenye mikono ya Mungu. Hii ni vita kama zilivyo vita nyingine. Vita ya uchumi inahitaji maombi. Bila maombi kazi hii haiwezi kufanyika. Hao wanaokaa gizani, huwezi ukajua labda ana panga, ana kisu, ameshikilia nyoka mfukoni au ana kitu gani, lakini huko gizani wao wanatolewa kwa maombi. Yatawapumbaza huko gizani wasifanye hivyo wanavyotaka kuvifanya. Na ndiyo maana nasisitiza, ndugu zangu viongozi wa dini wote, kwa umoja wenu, endeleeni kuliweka taifa hili katika maombi, ili sisi pamoja na serikali na watendaji wengine wote tuendelee kusimamia misingi ya uadilifu na upendo.
Wa Mungu katika kulitumikia taifa hili. Taifa hili ni tajiri, lina changamoto nyingi, na changamoto ni lazima tuzitatue sasa. Tusipozitatua katika awamu ya tano, hazitatatuliwa maishani. Ninawaambia ukweli, kama kuna changamoto zilizobaki tusipozitatua katika awamu hii, sina uhakika kama atakayekuja atazitatua, kwa sababu katika kutatua una fesi magumu mengi, ni mengi mno, huwezi ukayataja yote, ni magumu, na ndiyo maana inahitaji nguvu za Mwenyezi Mungu pekee kutekeleza. Nimewaeleza nilipoingia tu madarakani, mtendaji mkuu wa TCRA nilimsimamisha Dr. Simba pamoja na wengine, nikawatoa kabisa hapa. Lawama zilikuwepo, mtu umemtoa, lakini mafanikio haya ya bilioni 93 hata senti 5 siwezi nikapewa, zinaenda kwa Watanzania, na hiyo ndiyo huduma kwa wananchi. Mtendaji mkuu huyo ametishwa sana, na kuna mama mmoja hapa ni mkurugenzi, ametishwa sana, akawa anaandikiwa barua kwamba ni Chadema. Nikamwambia mimi hata akiwa Chadema awe CUF awe CCM, provided anafanya kazi yake hapa, mama wewe chapa kazi. Tunataka Watanzania wanaochapa kazi bila kujali itikadi ya vyama vyetu. Sisi sote ni Watanzania kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Na nataka niwaambie, wapo pia CCM ambao ni majizi kweli, wapo, na kila siku anavaa nguo ya kijani, lakini ni mwizi kuliko hata wa Chadema au wa CUF. Wizi hauna dini. Wachungaji hawa wanatufundisha neno la Mungu kila siku, wanahubiri mpaka wengine wanalia, lakini unalikuta jizi limebonyea tu kidogo, linakwenda linatoa sadaka na linaondoka kimya kimya. Kwenye serikali ni mchanganyiko huo huo, lakini ninafahamu wazi kwamba maadili ya chama chetu cha Mapinduzi yanapinga vitu hivi, na ndiyo maana kupitia Chama cha Mapinduzi na mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tunatekeleza ilani ya uchaguzi kikamilifu, na ndiyo maana nasema hadharani hapa, CCM oye! Ndugu zangu, baada ya kusema haya, Mungu ubariki mfumo huu wa TTMS. Mungu ibariki Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Mungu awabariki wote waliohudhuria hapa. Asanteni sana kwa kunialika.
Makofi mengi na vigelegele kwa
Uweze kudumu zaidi na zaidi, maanake kuanzishwa ni kitu kingine, lakini kulinda mfumo huu na usalama navyo viwe karibu na mamlaka hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mfumo huu unalindwa, kwani ni moja ya mifumo nyeti kabisa katika sekta ya mawasiliano. Lakini vile vile zaidi kitaalamu na kubaini yote mazuri na mabaya yanayoendelea ndani ya mfumo huu wa kusimamia mawasiliano ya simu.